Na siku ya jana tarehe 31 mwezi wa tatu rasmi sasa mahakama ya usuluhishi michezoni CAS wenyewe wamepokea barua ya Young Africans, na ndani ya siku 10 watakachokifanya ni wataprocess barua hiyo kuwatumia bodi ya ligi, kuwatumia TFF pamoja na Simba Sports Club, ili sasa mchakato wa kufungua kesi rasmi ama mchakato wa kusikilizwa kesi rasmi uweze kuanza. Walioshtakiwa kwenye kesi hii ni wafuatao: Tanzania Football Federation, wa pili ni Tanzania Premier League Board na watatu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hizi ndio pande tatu ambazo zimekatiwa rufaa na Young Africans kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni. Na mpaka dakika hii Young Africans wao kwenye panel ya mawakili wao watakaowakilisha kwenye hii kesi ni wakili Alex Mgongolwa, wakili Juma Nasoro, wakili Respirius Didas, wakili Simon Patrick pamoja na wakili Karage Rashid.
Simon Patrick yuko pia.
Ya Simon Patrick yupo. Yanga watawakilishwa na mawakili watano.
Na ndio.
Na mchakato ulivyo, hizi siku 10 ni za kazi gani? Hizi siku 10 ambazo zimepewa kama grace period ni siku ambazo walioshtakiwa sasa hawa hizi pande tatu zitapewa taarifa na zitatakiwa kwanza kutafuta jopo la mawakili ambao watawakilisha kwenye hii kesi ambayo bado haijapangiwa tarehe. Lakini pia hizi pande ambazo tunazizungumza hapa zitatakiwa kujibu, je, kesi hii wataiendesha kwa muundo gani, physically ama kupitia mtandao. Lakini pia kitakachojadiliwa hapa ndani hizi siku 10, na si siku 10 tena, ndani ya siku 3 itabidi hawa walioshtakiwa waseme kesi hii watataka iendeshwe kwa lugha gani. Either iendeshwe kwa Kiswahili, either iendeshwe kwa zile lugha rasmi za FIFA, kumradhi, Kiswahili hakipo, ni Kiingereza, Kispanyola, Kifaransa.